Wa asila. Ahibati fillah, ufuate maamrisho yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na lazima ufuate makadiri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu binadamu huwezi kuamua jambo wewe kama wewe, wala huwezi kutaka jambo wewe kama wewe ndio lifanyike, mpaka atake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wama tashauna illa an yasha Allah, hamutaki mpaka atake Mola. Mola akitaka jambo kama lile linakuwa, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lile analolipitisha yeye basi huwa ni kheri. Lolote ukapanga jambo wewe, lakini Mwenyezi Mungu akakupatia lingine kushinda lile, basi elewa kwamba lile lina ubora na lina kheri kushinda lile ambalo ulitaka wewe. Lazima uelewe kwamba lile analolipitisha Mola ni zuri zaidi kwako, kwa sababu wanadamu siku zote hujui ghaibu. Wewe hujui ghaibu kwamba hivi sasa baada ya 1 hour kutakuwa na nini, uelewe. Baada ya magharibi kutakuwaje, utafika sifiki, hujui. Leo lazima mambo yako umtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila kitu chako uweze kumweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kila jambo lako uweze kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila wakati. Ndugu Muislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ibada alizotuwekea ni nyingi. Ibada Allah alizotuwekea tuzifanye ni nyingi sana, lakini katika ibada zote hakuna ibada ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala amesema tuifanye sana, tuifanye kwa wingi kama ibada ya kumtaja Allah. Ibada zipo nyingi, swala, zaka, hija, qiraatul Qur'an, lakini hakuna ibada ambayo Mwenyezi Mungu amesema tuifanye sana tena kwa wingi mno kama ibada ya adhkar, dhikrullah, kumtaja nani? Kumtaja Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio kwenye Qur'ani, tembea ndani ya Qur'ani, mwanzo wa Qur'ani mpaka mwisho wa Qur'ani, Suratul Baqara mpaka Suratul Nas, huwezi kupata aya inayosema ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha ama ya ayyuhalladhina amanu sallu kathira, hupati aya hiyo. Ama ya ayyuhalladhina amanu sumu kathira, enyi mliomwamini Mola fungeni sana, swalini sana, ama huju kathira, endeni hija sana. Hamna aya kama hiyo. Lakini ndani ya Qur'ani, ndugu Muislamu, kuna aya saba ambazo zinakuhimiza wewe na mimi tumtaje Mola sana, dhikri, adhkar kwa wingi, umkumbuke sana Mola wako aliyekuumba, mkumbuke sana Mola wako. Aya ya kwanza ni Suratul Ahzab aya ya 41. Tuzihisabu hizi aya ambazo Mwenyezi Mungu ametuambia tumtaje sana. Aya ya kwanza ni Suratul Ahzab, Suratul Ahzab aya ya 41, ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira. Kathira ya kwanza hiyo. Enyi mliomwamini Mwenyezi Mungu, mtajeni Mola kumtaja sana, kumtaja sana, kathira sana, kathira ya kwanza. Aya ya pili ni Suratul Ahzab hiyo hiyo aya 21, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju llaha wal yawmal akhir wa dhakara llaha kathira. Ya pili, na kumtaja Mwenyezi Mungu sana. Kwa hiyo katika dhikru ni sana, sio kidogo. Dhikri hakuna kidogo. Dhikri Allah anasema kathira sana. Ya pili. Aya tatu Suratul Ahzab hiyo hiyo aya ya 35, swali Mtume Muhammad, aya ya 35, innal mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati wal qanitina wal qanitati wal khashiina wal khashiati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqani wal mutasaddiqati was saimina was saimati wadhakirina Allaha kathiran wadhakirina. Tatu kathira tatu ndani ya sura moja, kuonyesha umuhimu wa kumtaja nani? Allah.
Ibada ya kumtaja Allah ni ibada kubwa, na ndio ibada Mwenyezi Mungu asema tuifanye sana, sio kidogo. Taje Mwenyezi Mungu sana. Hizo ni aya tatu katika sura moja. Twende aya 4, Suratul Anfal, aya ya 45. Sali Mtume Muhammad. Ya ayyuhalladhina amanu idha laqitum fi'atan fathbutu wadhkurullaha kathira. Ya nne. Enyi mliomwamini Mola, mnapokutana na maadui zenu, kuweni na msimamo, msitingishike, msiyumbe, kuweni na msimamo. Lakini silaha yenu ni nini? Wadhkurullaha kathira, ndio silaha yako wewe. Ukitaka kupigana na adui, usipigane na adui kwa maneno mengi, kwa silaha nyingi. Silaha yako kubwa ni adhkar, hasbunallahu wa ni'ma, bas dhikrullah, taja Mwenyezi Mungu. Aya ya tano ambayo inatuhimiza tumtaje Mola sana ni Suratul Juma aya 10. Fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillahi wadhkurullaha kathira. Ya tano, taje Mwenyezi Mungu sana sana. Aya sita ni Suratu Ali Imran aya ya 41. Sali Mtume Muhammad. Wadhkur rabbaka kathira, wadhkur rabbaka kathira, taje Mwenyezi Mungu sana sana. Hizi ni aya sita. Aya saba tupate suna ya witri saba, Suratul Ankabut aya ya 200. Illa alladhina amanu wa amilu salihati wantasaru min ba'di ma dhulimu wa dhakara Allaha kathira, wa dhakara Allaha kathira. Aya saba ndani ya Qur'ani, na kuna zingine lakini nitaziacha kwa sababu ya wakati, ikuonyesha kwamba kumtaja Mwenyezi Mungu ni ibada Mwenyezi Mungu anataka tuifanye sana. Twende kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad. Hebu twende katika Sahihi Muslim mujalladi wa 16 hadithi nambari 2990 996, hadithi ambayo imepokewa na Abi Huraira radhiallahu anhu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alipita kwenye jabali, mara Nabii sallallahu alaihi wasallam ala jabalin yuqalu lahu Jumdan. Bwana Mtume kapita kwenye jabali, jabali lile linaitwa Jumdan, jabali kubwa. Bwana Mtume akawaambia masahaba, siru ala hadha al-Jumdan, pandeni kwenye jabali, endeni endeni. Lakini sabaqal mufarriduna, kuna walio watangulia. Masahaba wakashangaa, ni nani hao? Wakamuuliza, qalu ya Rasulullah, wama almufarriduna ya Rasulullah, hao waliotutangulia ni kina nani tuwajue? Bwana Mtume Muhammad akawaambia, adhakiruna Allaha kathira, adhakiruna Allaha, wale wenye kumtaja Mwenyezi Mungu sana kwa wingi. Kumbe wale wenye kumtaja Mola wao ndio wenye kutangulia, wako mbele, hao watu hawawezi. Kama ndugu Muislamu, ukitaka na wewe uwe mbele, uwe mbele, watangulie wenzako, uwe karibu na Mola, mtaje nani? Allah, dhikrullah, adhkar kwa wingi, mtaje sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anapokea al-Imamu Tirmidhi kwenye kitabu chake Sahihi ya al-Imamu Tirmidhi mujalladi wa 5 ukurasa 421. Sala Mtume Muhammad, hadithi nambari 3386. Sala Mtume. Bwana Mtume Muhammad siku moja anakuja sahaba anamuuliza, ya Rasulullah, ayul ibadi a'zamu ajran inda Allah, ni waja gani wenye malipo makubwa mbele ya Mola? Ni waja gani ambao wana malipo makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu, tena yaumul qiyama, siku ya Kiyama. Masahaba anayemuuliza Mtume ni Abi Said al-Khudri, amwambia Rasulullah, ni waja gani ambao watakuwa na malipo makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama? Bwana Mtume akamwambia, adhakiruna Allaha kathira, ni wale wenye kumtaja Mwenyezi Mungu sana. Wale wenye kumtaja Mwenyezi Mungu, hapana, hao wako mbele, hao ndio wenye malipo makubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa unamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi jua kwamba wewe Utakuwa uko mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku moja Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq na Sayyidina Umar na Bwana Mtume Muhammad. Sayyidina Abu Bakar amekaa kwenye upande wa kulia wa Mtume, Sayyidina Umar amekaa upande wa kushoto Bwana Mtume Muhammad. Sayyidina Abu Bakar akawa ni mwenye kumuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ayyul ibadati a'zamu ajran wa afdaluha 'inda Allah, ni ibada gani yenye malipo makubwa na ina ubora zaidi mbele ya Allah? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, adh-dhakiruna Allah kathiran, ama dhikrullah ni kumtaja nani? Kumtaja Mola. Hiyo ndio ibada yenye malipo makubwa na Mwenyezi Mungu anaipenda zaidi, na wanaoitaja wanakuwa karibu na Mola. Sayyidina Umar akasema, dhahaba dhakiruna bil ajri alazim. Jamaa waliomtaja Mwenyezi Mungu kumbe wana daraja kubwa sana mbele ya Mungu. Sayyidina Muhammad akamwambia, ajali ya Umar, ndio hivyo baba. Mtume Muhammad akamwambia Umar, ndio hivyo, wenye kumtaja Mwenyezi Mungu wana daraja kubwa mbele ya nani? Mbele ya Allah. Mtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana ibada ya dhikrullahi ikawa ndio ibada nyepesi kushinda ibada zote. Hakuna ibada ambayo ni nyepesi kushinda ibada ya kumtaja Mwenyezi Mungu. Ibada zote zinashindwa na dhikri, ni nyepesi na ni ibada yenye fadhila na thawabu nyingi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika suratu Ali Imran aya 190, inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin liulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Mola anasema hakika kuumba mbingu na ardhi na kutofautiana usiku na mchana ni dalili, ni alama kwa wale wenye akili. Wenye akili wana nini ya Allah? Asema wenye akili ndio watajua kwamba kazi hii iliyofanyika ni kazi ya nani? Ya Allah. Hivi sasa jua linachomoza, linatoa, linawaka, linang'ara, lakini baada ya magharibi hapa itakuwa giza. Ni nani katoa mwangaza wa jua akaingiza giza? Ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Mola anasema wale wenye akili ndio watajua hii ni kazi ya nani? Ya Allah. Sasa tumuulizeni Mola, ya Allah, ya Allah, man hum ulul albab? Hebu tueleze ya Rabbi, tuwajue hao wenye akili ni kina nani ya Rabbi? Maliza aya inasemaje? Alladhina, ni wale ambao kwamba yadhkuruna Allah, wanamtaja nani? Allah, qiyaman, wakisimama Allah Allah, wa qu'udan, wakikaa, subhanallah subhanallah, wa ala junubihim, hata wakilala wapo katika dhikri wale. Ndio maana wazee wetu wa zamani walikuwa vitanda vyao kitembea kwenye matendeo yao utapata nini? Tasbihi. Umeona vitanda wa wazee wa zamani walikuwa, maana wale wazee walikuwa na akili wale. Ulul albab ni wale wazee waliopita, wale walikuwa hawalali wale, anakamata tasbihi yake la ilaha illallah, la ilaha illallah, mpaka tasbihi yadondoka pa ndo kalala huyo. Jamani, huyu mzee kweli atakuwa na shida ya dunia? Hawezi kuwa na shida ya dunia, hawezi kupata shida ya maisha, kwa sababu anamtaja Mwenyezi Mungu mpaka analala. Anamtaja nani huyo? Kumbe huyo ndiye mzee mwenye nini? Mwenye akili. Hao ndio wazee walikuwa na akili, ndio maisha yao yakawa mazuri. Hela ndogo, baraka nyingi. Hela ndogo, baraka. Sisi leo hela kubwa, baraka hamna. Tofauti iko hapo tu. Leo unampa mke wako 100,000 kwa siku haitoshi. Mke wangu 100,000 baba, vipi unachafuna pesa wewe nini? Vipi una kelele. Zamani wazee 5,000 tu, mama anapika, watoto wanakula, wake na wajirani wanakuja wanakula, na baraka, kwa sababu baraka ile ilikuwepo. Ni nini? Kwa sababu walikuwa ni wazee wa adhkar, dhikrullah.
Wanamtaja Mwenyezi Mungu wakiwa msikitini, barabarani, mpaka vitandani, wanamtaja nani? Allah. Ndio maana maisha yao yakawa ni maisha mazuri, maisha yakawa ya matamu, hela ndogo, baraka nyingi, furaha nyingi. Leo hela nyingi, mabala, mastress imejaa. We hela kibao shekhe kwenye akaunti, lakini una raha. Hela unayo mashallah, lakini tizama, huna bwana, una nini bwana? Niache bwana, mke unisumbua kweli kweli bwana. Nini? Baraka hamna. Lakini wazee hela hakuna, baraka ziko, utulivu. Ndio Mwenyezi Mungu kwenye Suratul Ra'd aya 28 asemaje? Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, jueni waja wangu, ukitaka moyo wako utulie, maisha yako yatulie, watoto wako watulie, mke wako watulie, mtaje nani? Basi taje Mwenyezi Mungu. Kuwa ni mtu wa adhkar, kuwa ni mtu wa dhikri. Ukiwa ni mtu wa dhikri wewe, wallahi ndugu yangu, mambo yako yatakuwa mazuri kabisa, mambo yako yatakuwa super, wanasema vijana, yatakuwa mazuri kweli kweli, kwa sababu uko na Mwenyezi Mungu, unamtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio wale wazee wakafaulu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasifu ndani ya Qur'ani, alladhina, ambao kwamba yadhkuruna Allah, wanamtaja nani? Mwenyezi Mungu, qiyaman, wakisimama, wa qu'udan, wakikaa, wa ala junubihim, hata wakilala wao wanamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Muislamu, dhikrullahi ina faida nyingi sana. Dhikrullahi ina faida kubwa. Faida ya kwanza katika dunia ni faida gani? Twende katika Sahihi Muslim ujue dhikri, vikao vya kumtaja Mwenyezi Mungu ina faida kubwa sana. Faida ya kwanza, fungua Sahihi Muslim mujalladi wa 17 ukurasa ni wa 24, mlango wasemaje? Babu fadli lijtimai li dhikrillah. Sio Mtume Muhammad, hadithi nambari 2700, hadithi ya nani? Ya Abi Huraira. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, la yaqudu qaumun, hawaketi watu vikao, yadhkuruna Allah, wakamtaja nani? Allah. Bwana Mtume anasema kikao chochote Waislamu watakaa wamtaje nani? Mola. Illa nazalat alayhimus sakina, ila Mwenyezi Mungu atawateremshia utulivu. Kumbe dhikri huleta nini? Utulivu. Ukikaa kikao cha dhikri wewe, ukakaa kikao cha adhkar cha kumtaja Mwenyezi Mungu, basi Mtume Muhammad anakwambia Mwenyezi Mungu akuteremshia utulivu. Kwa hiyo ukitaka utulivu, kaa umtaje Mola, kaa kwenye vikao vya kumtaja Mwenyezi Mungu utapata utulivu. Takaa kaa msikitini, kaa tulia, leta adhkar. Mtume Muhammad anakwambia illa nazalat alayhim sakina, ila kikao kama kile Mwenyezi Mungu anateremsha utulivu. Ya kwanza. Faida ya pili, wa ghashiyatuhumur rahma, na Mwenyezi Mungu anawafunika na rahma zake. Umekaa kwenye kikao, rahma za Allah zateremka, rahma za Allah zinawapiga, rahma za Mwenyezi Mungu zinawapiga. Faida ya tatu, wa dhakarahumullahu fi man inda, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawataja mbele ya malaika, anasema malaika zangu, tizameni waja wangu wamekaa msikiti Nunge, wanafanya adhkar, wananitaja mimi, angalieni mashallah. Ona utulivu, rahma na kutajwa na nani? Na Allah. Hii inapatikana kwenye nini? Kwenye adhkari, dhikri, kikao cha kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio faida, ndugu Muislamu. Tuachane na dunia dunia sana, kaa tulia. Ukitulia vizuri ukaleta adhkar, utapata utulivu na dunia yako itakuwa ni yenye kutulia, mambo yako yatatulia, baraka zitakuwa nyingi, kheri zitakuwa nyingi. Lakini ikiwa utaacha kumtaja Mola, ndio pale unaona pesa nyingi haina baraka, mambo mengi hayana baraka, utulii, hulali, uko mbio, unahangaika usiku na mchana na hela unayo, lakini kwa sababu gani? Umekosa kitu kinaitwa dhikrullahi, kumtaja nani? Kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim, Hadithi ambayo imepokea al-Imam al-Bukhari, angalia Fathul Bari sharh Sahihi al-Bukhari mujalladi wa 11 kurasa 217 hadithi nambari 6407. Swali Mtume Muhammad, hadithi ya Abi Huraira, Bwana Mtume Muhammad anasema mathalu alladhina yadhkuruna Allah, wale wenye mfano wa wale watu wenye kumtaja nani? Allah. Bwana Mtume anatupigia mfano wale watu wenye kumtaja Mwenyezi Mungu, walladhina la yadhkuruna Allah, na wale ambao hawamtaji nani? Watu wawili. Mtume anasema kuna watu ambao kazi yao wakisikia dhikri wao mashallah hawachelewi. Jamaa, mtu kuna dhikri pale, bismillah, twendeni, na wanapiga dhikri. Ama wanakaa wenyewe, wanakuja msikitini, anachunga muda wake, anakuja anakaa kwenye kona pale, anatoa tasbihi yake pole pole, la ilaha illallah, la ilaha illallah, hasbunallah. Mfano wa mtu kama huyu na yule ambaye hafanyi dhikri, Bwana Mtume anasema kamathali lhayyi walmayiti, ni kama mtu aliye hai na aliye maiti. Hao ni watu wawili tofauti. Yule anayekaa kumtaja Mola, kumsabihi Mwenyezi Mungu, huyo yuko hai. Lakini yule ambaye kwamba hamtaji Mwenyezi Mungu hata ukaona kuna nini, huyo ni maiti tu. Bwana Mtume akwambia huyo ni maiti, maadamu hamtaji nani? Hamtaji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Muislamu, hakuna ibada inayookoa katika shida zaidi kama ibada ya dhikri. Dhikri inakuondoshea shida, ile shida ambayo unaiona ni kubwa, basi inaondolewa shida ile na nini? Na dhikri. Shida yote ambayo unaiona wewe, hii shida bwana, hii shida ni mzito bwana, hii jambo ni kubwa limenifikia, leta dhikri, wallahi ile shida itaondoka. Dalili Suratul Anbiya aya 78. Sali Mtume Muhammad. Kisa cha Sayyidina Yunus alayhi salam. Yunus alayhi Sayyidina Yunus tunajua kapata mtihani, si ndio? Mtihani mkubwa, hakuna mtihani uliomfikia kama Yunus. Mtihani gani? Wadhannuni idh dhahaba mughadiba fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Hii dhikri sababu yake ni nini? Ni Sayyidina Yunus mtume wa Allah kapata mitihani. Huyu alipata mitihani. Mitihani gani? Mtihani huyu katupwa kwenye bahari, alitupwa ndani ya bahari, tena ilikuwa ni dhulumatu thalathu, magiza matatu. Dhulmatul layl, giza la usiku, ilikuwa ni usiku akitupwa. Giza la tatu ni dhulmatul bahar, giza la bahari. Giza la tatu ni giza gani? Dhulmatu batnil hut, giza la tumbo la nani? La samaki. Jamani, magiza mangapi haya? Allahu akbar! Hivi kwa akili yangu na yako mtu kweli atapona huyu? Ataokoka huyu? Jamani, kwenye bahari, ndani ya bahari, usiku tena na samaki amle, hivi kweli huyu atapona kwa akili yangu na yako? Lakini tunarudi kwa Allah, innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Khalas, ukirudi kwa Allah kila kitu kinakuwa sawa, kinawezekana. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia samaki, wewe tulia. Kwa nini huyu bwana mkubwa Sayyidina Yunus alipotupa kwenye bahari, alipomezwa na samaki, pale pale aliona hakuna kitu chenye kunisaidia kwenye janga hili, kwenye shida hii, ila ni kumtaja nani? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu. Hii ndio silaha aliyoitumia Nabii Yunus akiwa ndani ya tumbo ya samaki, akamtaja Mwenyezi Mungu kwa silaha hii, dhikrullah. Alipomtaja Mwenyezi Mungu, haya, angalia saraha inakuja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema fastajabna lahu, tukamkubalia bwana mkubwa dua yake. Alituita, alitutaja na sisi tukamkumbuka. Hiyo ndio faida ya kumtaja nani? Ya kumtaja Allah. Asema fastajabna lahu, alipotuita, la ilaha illa anta, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila ni wewe Mola, wewe tu. Inni kuntu min adh-dhalimin, ya Rabbi, mimi katika wale niliojidhulumu nafsi yangu, nisamehe ya Rabbi. Anaomba, anamtaja, anamlilia Mungu huyu, analeta adhkar ndani ya tumbo samaki.
Allah asema fastajabna lahu, tukamkubalia. Wanajainahu min alghammi, tukamuondosha katika matatizo. Allah subhanahu wa ta'ala akamwamrisha samaki. Samaki ni kiumbe cha nani? Cha nani samaki? Wa Allah. Akamwamrisha kiumbe changu, nenda ufuoni pale mtapike mtoe. Allahu akbar. Je, alikaa kwenye tumbo la samaki kwa muda gani? Al-Imamu Ibn Jarir Tabari na Al-Imamu Al-Qurtubi katika kuifasiri anasema walikaa miaka siku 40. Siku ngapi? Siku ngapi? Siku 40 uko ndani ya tumbo la samaki. Anakula nini huyu? Kumbe dhikrullah, dhikri. Dhikri jamaa inaokoa shekhe, dhikri inalinda, dhikri inakusaidia, dhikri inakufungulia. Huyu akaleta dhikri, baada ya siku 40 samaki kama yule akamtapika mzima. Lakini Mola kwa kuwa yeye ni Rahim, yeye Mwenyezi Mungu ni Hakim, Mwenyezi Mungu si dhalim, hakufunga mlango kwamba hii neema ni ya Sayyidina Yunus peke yake. Hapana, asema wakadhalika nuji almu'minin, na vile vile muumini yoyote atakaye tutaja sisi kwenye shida zake akatukumbuka, na tutamuokoa kama tulivyomuokoa nani? Yunus alayhi salam. Ndugu Muislamu, shida zipo, matatizo yapo, lakini wallahi hakuna raha kama kumtaja Mola. Wewe ukiwa na shida, wacha mambo mengine, wewe kamata dhikri, leta adhkar, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu. Bwana Mtume Muhammad, hebu fungua sahihi ya Imamu Tirmidhi mujalladi wa 5 ukurasa 431 hadithi nambari 4505. Bwana Mtume Muhammad anasema nini? Anasema da'watu dhannun, da'watu dhannun, hii dua aliyoileta Nabii Yunus, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu. Bwana Mtume anasema hasemi la yaquluhu abdun muslimun fi shidda, hasemi mja yote Muislamu akiwa na shida akaisema dua kama hii, dhikri kama hii, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu illa haqqan ala Allah an yu'ina. Ni lazima Mwenyezi Mungu atamfungulia mtu kama huyo, kama alivyomfungulia nani? Nani? Nabii Yunus. Kwa hivyo na wewe na mimi, ndugu Muislamu, ukitoka hapa usibabaike wala usipapatike, usitingishwe na mitihani ya dunia wala usitingishwe na mtu. Sema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina adh-dhalimin. Kisa kingine cha mwisho, Sayyidina Ibrahim ni mtume wa Allah, si ndio? Mtume wa Allah. Hebu soma kisa chake katika Suratul Anbiya aya 69. Sayyidina Ibrahim alipata mtihani mkubwa, akapata watu wenye kuabudu masanamu na kutengeneza, lakini alipowafanyia dawa wakawa wakali, wakamfanyia fitna. Fitna ni gani? Ni kumuua, ni moto achomwe. Kawashwa moto mkubwa, akafungwa Ibrahim ili achomwe ndani ya moto wa Jahannam. Allahu akbar! Ile katika hali amefungwa katika mnyonyoro, yuwataka kuchomwa. Hebu tena katika Sahihi Bukhari, sikia raha yake. Sahihi Bukhari, Sayyidina Yunus alayhi, Sayyidina Ibrahim amefungwa, mara anakuja kiboko wa malaika, sayyidul malaika, boss kuu wa malaika wote. Nani huyo? Jibril alayhi salam. Huyo ndiye Jibril, huyo ndiye mkuu, ndiye prime minister wa malaika wote ni Jibril alayhi salam. Jibril anakuja anamwambia Ibrahim, baada ya dakika 10 unakwenda wewe, alaka haja, nikusaidie vipi ndugu yangu? Niambie baba, mimi nimepewa kazi yote, power nayo, nina mbawa 7 ama 6, naweza kunyanyua kukatia moja chini, moja chini, kanyanyua juu, hii ya moja kaweka huku, kaziunganisha wote, nikawamaliza hao. Wasemaje? Nabii Allah Ibrahim akamwambia Jibril, amma ilaika fala, kwako sina haja, niko vizuri, we rudi bwana ukapumzike. Ala, hebu chukua for example, mfano ndugu yangu habibi Sheikh wangu Imam, umechukuliwa hapa, umeingizwa ndani pale, alafu anakuja mufti kwamba kijana wangu naambiwa shida gani bwana Sheikh, hapo sasa utapatiliza hapo.
Ama sio? Lakini tizama jamaa anafukuzwa, Jibril anamwambia kapumzike baba, niko vizuri. Ah, uko vizuri, wewe unakufa moto ule. Na hakuna moto mkubwa duniani uliowashwa kama moto wa kuchomwa nani? Hakuna moto mkali kama huo, mkubwa kweli kweli. Lakini mtumwa bwana mkubwa anasema niko sawa, anacheka, niko sawa. Allahu akbar, tusalie Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim.
Na Allah Ibrahim anataka kuchomwa ile, wanakuja jamaa kumtupa kwenye moto. Jibril, ndugu yangu anakuja pale, sema akamwambia ndugu yangu kapumzike. Watu walikuwa na imani sasa. Allahu akbar. Nenda ndugu yangu, kazi yako hakuna hapa wewe. Nenda huko hapa, niko sawa, niache. Ndugu yangu, moto ule mkubwa na kusikitikia, mwambie hakuna neno, niko vizuri. Ni silaha gani Ibrahim alikuwa ametegemea? Hasbunallahu, bas. Hasbunallahu ala, hiyo ndio silaha yake kubwa. Aliposema hasbunallahu wa ni'mal wakil, jamani, moto ni kiumbe cha nani? Sawa eh? Huu moto huu si binadamu alizundua, ni Mungu ndiye aliumba moto. Afaraitum nara allati turun a antum ansha'tum shajarataha am nahnu al-munshi'un? Ni Mola ndio kaumba moto. Sasa Mwenyezi Mungu anamwambia moto, kiumbe changu, leo kuwa kinyume, leo moto uwe baridi tena uwe pepo. Leo moto unakuwa pepo leo, janna kuwa janna leo, ule moto ukawa janna. Alipotupwa Ibrahim, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, ile kutupwa kwenye moto, Mwenyezi Mungu moto akaujalia pepo. Nabii Allah Ibrahim asema hakuna siku nilikaa kwenye raha kama siku nilipoingizwa kwenye moto. Swali tu Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Mwenyezi Mungu jamani mkubwa sana, tumuogopeni Allah, tegemee Allah, mshike Allah, mtaje Mungu, kamate Mungu. Wewe ukimtaja Mwenyezi Mungu ana mambo inabadilika kabisa. Moto ukawa pepo, moto ukabadilika, moto ukawa pepo. Nabii Allah Ibrahim akawa kwenye raha kubwa. Jamani, ni kitu gani kilichomsaidia Nabii Allah Ibrahim? Ni adhkari, hasbunallahu. Ndio wazee wetu wale wakadiria, rabbuna Allahu dhul jalali, hasbuna Allahu dhul kamal. Asante Mtume Muhammad. Wana mambo zile dhikri jamaa hawajaanza wazee, ilianza Ibrahim kuzileta. Na Baba Ibrahim ndo kapiga kwanza. Illa Ibrahim kana Allah. Anamlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Moto ukabadilika ikawa pepo. Tusalie Mtume Muhammad.
Allahu akbar.
Ndugu Muislamu, shida tunazo, lakini ni dawa Mwenyezi Mungu ametuwekea. Dawa ya shida zetu ni kumtaja nani? Mtaje Allah Subhanahu. Wewe ukiona jambo lolote mtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiona kuna kikao cha adhkar nenda, usidharau. Ukiona kuna kikao watu wamtaja Mwenyezi Mungu usidharau baba, nenda. Nenda. Faida yake ni nini ukienda? Fungua kitabu kinaitwa Majma'u Zawaidi wa Manba'ul Fawaidi, mujallad wa 10, ukurasa ngapi? 77, hadithi namba 16770. Zote tuna Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Nimalize na hadithi ya mwisho.
Jazakallahu khair.
Bwana Mtume anasema hii faida ya dhikri duniani nimeeleza. Kwanza unapata rehema, unapata nini? Utulivu, na Mwenyezi Mungu kule anafanyaje? Anakutaja. Na matatizo yako, shida zako zinafanyaje? Zinaondoka. Hii ni ya dunia. Ya akhera ni vipi? Asema la yab'athanna Allahu yauma alqiyama, Mwenyezi Mungu atawafufua watu siku ya ala manabiri lulu, watakuwa kwenye mimbar za lulu. Wao watu watafufuliwa wakiwa kwenye mimbar za nini? Tena fi wujuhihim nur, nyuso zao zinatoa nini? Nur za metameta. Laisu bil anbiyai wala shuhadai, hao sio mitume wala sio mashahidi kwamba bwana mtume bwana, mtume akasema si mitume wala si mashahidi. Masahaba akamwambia ya Rasulullah, sifuhum lana, hebu tueleze kina nani hao? Bwana Mtume Muhammad akawaambia humul mutahabuna fillah, hao ni wale wenye kupendana kwa ajili ya nani?
Sallallahu
Ukampenda mwenzako kwa ajili ya nani? Kisha asema min biladi shatta, wanatoka miji tofauti, yajtamiuna, wanakusanyika, yadhkuruna Allah, wanamtaja nani? Kwenye dhikri la ilaha Allah, la ilaha Allah, Allah, la ilaha illa Allah. Hiyo ndio dhikri. Kwa unapoona watu wakusanyika wanapiga dhikri, wewe unawadharau maskini kijana, hujui wazee wanakohoa kohoa, wazee wanapiga piga bidaa bidaa, wazee wako vizuri. Kijana njoo usome, some Mtume Muhammad, njoo njoo, acha haraka, acha haraka kijana, njoo ukapige goti usome.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Niulize shekhe, mbone wazee wanafanya nakueleza, nitakusomesha ili upate radhi za mzee wako na baraka. Kwa hiyo dhikrullah, ndugu yangu, ni kitu, ni ibada kubwa sana, na ndio ibada yenye kutoka katika shida, na kila mmoja ana shida na kila mmoja na matatizo, lakini hakuna kitu kizuri kama dhikrullah. Kisa cha mwisho, mmoja katika dhikrullah alikuwa anazungumza kwamba ukimtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anakufungulia kifua, anakupatia nuru. Sasa akawa pale msikitini watu wote wana furaha, lakini kuna mtu mmoja yeye hana furaha, amenuna msikitini pale. Yule shekhe akasema, huyu jamaa ana nini? Dhikrullah, mbona amenuna nuna huyu? Yule shekhe kabidi aulize swala, wazee mlioko hapa na vijana, ni nani ambaye yuwataka kwenda peponi? Anyanyue mkono nimuone. Basi wale jamaa wote wakafanyaje? Wakanyanyua. Sawa, kila mmoja atakwenda wapi? Peponi. Sio nani ambaye hatakwenda janna jamaa? Sasa lakini yule kijana wakuwa amenuna, yeye amekataa kwenda janna, akakataa kunyanyua mkono mzee, amekataa kunyanyua nini? Sasa ikabidi shekhe aregeshe swala ya pili, jamani, ni nani ambaye hataki kwenda motoni? Watu wote wakanyanyua mikono, kila mmoja hataki kwenda motoni. Kijana vile vile amenuna hapo hapo, amekataa, kwa maana peponi kwenda hataki na motoni. Ikabidi shekhe amuulize, kijana wangu, vipi baba wewe, peponi hutaki, motoni hutaki? Ambia shekhe, nasikia njaa, nitakwenda kula. Baba wewe vipi, nasikia ubao hapa kwenda kutia ndani sijala bwana. Mwenyezi Mungu atupe kheri, Mwenyezi Mungu atupe baraka, Mwenyezi Mungu atupe furaha, Mwenyezi Mungu atupe janna.
Amin.
Mwenyezi Mungu wazee wetu hawa, Mwenyezi Mungu awape baraka, awape afya na umri.
Amin ya rabbil alamin. Amin.
Vijana Mwenyezi Mungu awape elimu, awapatie wake wa kheri, na mliokuja hapa inshallah Mwenyezi Mungu awape kheri.
Amin. Amin. Amin.
Na mzee wetu Sheikh Daudi, Sheikh Abdallah bin Daudi Ismail, Mwenyezi Mungu ampe afya na umri, kwa sababu lau si yeye na sisi tungepata hii nafasi.
Amin. Amin. Amin.
Mwenyezi Mungu ambarikie zaidi, na maimamu wetu Mwenyezi Mungu awahifadhi inshallah, na shekhe letu imamu wetu Abdi Musa, Mungu ampe afya, ampe afya, ampe na umri mrefu, na mashekhe wote na ndugu zangu wote nawapenda kwa ajili ya Allah.
Amin. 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 Amin.
Ya Rabbi, tunakuomba kama ulivyotukusanya Nunge sahihi, tukusanye peponi.
Amin.
Ya Rabbi, tukusanye peponi pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Amin. Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Mwisho tutasimama, tutapeana mikono kwa ajili ya kupata baraka. Ila kupeana mikono ni sunna kubwa wakati wa alfajiri na alasiri, ni sunna kubwa watu wapeane nini?
Mikono.
Kwa sababu faida yake nini? Pengine Sheikh, mbona mnafanya bid'a wazee nini? Kuna nini?
Naam.
Fungua kitabu kinaitwa Al-Adhkar ya Imam Nawawi, vijana Al-Adhkar kurasa 495 sawa? Kenda ufungue nyumbani, usione wasiwasi. Bwana Mtume anasema ma min abdain, ma min abdain, hakuna watu wangapi?
Sallam.
Wawili wanaopendana kwa ajili ya nani? Jamani, watu wawili wanaopendana kwa ajili ya nani?
Ya Allah.
Watu wale wakaelekeana, mmoja akamwelekea mwenzake, wakapeana nini?
Mikono.
Kisha wakamswalia nani? Nini Mtume anasema lam yatafaraka, hawaachani illa hatta tukfara dhunubahuma, mpaka madhambi yao yanafanyaje? Yanafutwa. Mwenyezi Mungu atujalie inshallah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim.
Amin. Amin.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
Amin. Amin. Amin.
Allahumma ya muyassira kulli asir, ya jabira kulli kasir, ya mughni kulli faqir, ya muqawiya kulli dha'if, ya mamana kulli makhif, yassir alaina kulli asir.
Amin. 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 Amin ya Rabbil alamin. Amin.
Allahumma anta ta'lamu a'da'ana adada فبد شملهم بددا ولا تبقي منهم أحدا إنك أنت الباقي سرمدا ويمكرون يمكر الله والله خير الماكرين برحمتك يا أرحم الراحمين.
Amin. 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 Amin.
وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.
Amin. Alhamdulillah.
صل على محمد يا ربي،
صل عليه وسلم.
اللهم صل على.
الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة.
آمين. بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة.
يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة.
يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة.
يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة.
يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة.
يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة عند الموت.
يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة.
الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط الذين أنعمت عليهم غير
المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا وعلى سيدنا محمد. اللهم يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين ويا راحم المساكين ويا أرحم الراحمين، ارحمنا وارحم جميع المسلمين، ارحمنا وارحم جميع المسلمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، ورجال المسلمين. يا ربنا يا كريم، يا ربنا يا رحيم، أنت الجواد الحليم وأنت نعم المعين، وما لنا ربنا سواك يا حسبنا، يا ذا العلا والغنى، ويا قوي يا متين، يا قوي يا متين، يا قوي يا متين، يا لطيف يا لطيف يا لطيف لم يزل، الطف بنا فيما نزل، إنك لطيف لم تزل، الطف بنا والمسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين، بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون،
والسلام على المرسلين،
والحمد لله رب العالمين.